Shaka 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 shaka. Leo ni kutoka Siaka. Yo guys man, cheki leo. Leo niko juu ya Senke buda, leo ni upepo baridi. Leo tunaenda, leo ni Senke. Boom, Wagwan family, mambo namna gani? It's all about the Grit on Grit podcast where unfiltered chatters never matter. Hapa ndani ya RCM Media. I'll be your host of the day, Hyman Munjuri ama ukipenda MC Gen Z, the kiss to the ladies, ama ukipenda Chris Brown wa the 254 alongside.
It's your girl Minty, but you can always call me the coolest chick on the block. Vile mnaona leo nimepiga mambo yangu safi hapa.
Ui, ui, mi nitajaivaa reflector.
Mi nimezoea hizi story.
Reflector. There are two types of reflectors. One,
Reflector, jacket reflector.
two.
Oh, kuna vest na jacket.
Na kuna reflector jacket.
Hiyo imepelekwa na rada.
Yes.
So ladies and gentlemen, vile tuliwashow hapa ndani ya Grit on Grit, utakuwa unapata tu surprise. Na leo jo niko juu ya Senke baridi. Unanipata all the way from the 254 hapa ndani ya CBD. Town ndani. Ushaisimama town ndani na nduthi. Ushaisimama Archives na nduthi. Yo, ladies and gentlemen, let me introduce Chairman wa Nairobi Boda Boda Sacco, mtu kama Major.
Yay.
Asante sana. Mi ndio huyu chairman bodaboda CBD.
Hey.
Mi nasikianga mkisema uba baridi, lakini hiyo ndio gari ya kunipea lishe. So mimi hapa ni Major 001 chairman.
Yeah.
Hey.
Karibu.
Yeah.
Hey, yo, ukisikia hiyo jina Major hadi unapotea kwanza, uko like yo yo Major.
Ni meja. Yenyewe ni meja. Naona luku.
Luku safi mzee, luku.
Luku ni safi.
Venye inafaa, venye inafaa.
Yo.
Alafu sia pia ametuletea maluku.
Pia si ametuletea mama goodie goodies.
Na Meja, kwani ulijua navaa grey?
Unajua kara za dem, za madem mimi nazijua.
Unazitambua?
Kara za madem nazitambua.
Wastambua.
Hata kama mimi msee wa senke nazitambua.
Kwa hivyo inamaanisha ukiwa mtu wa Senke baga madem sana sana.
By the way, madem kwa hiyo job yetu, madem ndio sana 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 hutumia senke. Majamaa hujituma sana na karesa, karesa.
Kutembea kalesa.
Lakini madem
Lakini dem
Kalesa ndio.
mguu.
kutembea
Oh.
Oh, okay.
amefikiria kalesa ni senke ingine.
Nimefikiria kalesa ni less. So unajituma na less.
Majamaa wanajitumanga sana. Wanajitumanga sana kutembea, lakini madem naweza padi, naweza beba madem kama 20, alafu maboi ni beba maboi watatu siku moja.
Hiyo ni siku moja. Watu 23. Wewe umeomoka.
Na ndio hiyo, na ndio maana mnaona.
Umesikia? Ndio tunaona.
Hebu kwanza tu, hebu nipe hii luku ni pesa ngapi hii luku mzee? Hii luku.
Hii ruku wanasemanga ni kama mimi ni waosho, lakini ni kujituma msee.
Ni kujituma.
Hii luku ukienda hapa chini hapa Globe ama City Stadium, mnajua ni 30,000 juu chini 30. Sasa hiyo sijasema kiatu. Kiatu ni kambao.
Hujasema t-shirt.
Na je, kiatu ni kambao.
Hii kiatu. Yo, safety first.
Safety first. Helmet ni venye nimeacha hapa chini. Hiyo ni ya 30.
Okay.
Helmet peke yake.
Helmet inakuwa 30K.
Na ukichukua hiyo na kutrack, iko na mpaka tracker.
Hiyo yake usikii iko na tracker.
Oh.
Yangu iko na mpaka tracker.
Yo, last time kuna wakati unaweza Bluetooth ndani pia nini?
Ya Bluetooth, iko na Bluetooth. Hiyo kila kitu.
Hey.
Safety first.
Nye Meja ko on.
Wow, Major. Mbona jina Major?
Meja ni ya kitambo sana.
Oh.
Ilitokanga tu na msee kwa stage hivyo. Juu mpaka makradi zangu ukiona kama siyuko kazi, kama sina hii, sasa ndio mimi Meja wa ukweli. Lakini nikivaa hizi, mimi ni chairman.
Ah, okay, okay.
Yeah.
Na wewe ulifika aje ukakuwa chairman?
Chairman. Sasa chairman ilianzanga kuanza kushikanisha watu wa electric bike. Unajua,
Oh.
Okay.
hiyo watu ya electric bike, ukikutana na watu wana swap battery, unaongea na wao, unaongea na wao, unaongea na wao, nikafikisha almost members 3000. So wakati niliwaita hapa Green Park mkutano, wakasema hii, wakaonelea nikuwe sasa chairman. Na mimi kuwa chairman si mbola nikuwe chairman kwa simu ati kwa WhatsApp group.
Kwa WhatsApp group.
Nikakuja na ile maoni ya tukue na sacco. Nikatengeneza sacco inaitwa Nairobi Electric Mobility. Ndio.
Nairobi Electric Mobility.
Yeah, so tunawakia within Nairobi, niko na members Ruiru, niko na wao Pipeline, hivyo sasa ndio chairman wao.
Aha. Okay. Okay.
Yeah.
So basically kazi yako kubwa ni nini haswa as a chairman?
Sasa kazi yangu, unaona ukiingia kwa sacco, tuseme unaona hii sekta yetu ya bike, ilipakangwa uchafu.
Chairman.
Kakuwa watu wa boda wakora, sijui nini, sijui nini. So mimi nikakama hapo nikaona, Boda tunafaa kusanitize. Na tutasanitize aje? Kwa hii sacco, kama hii sacco yangu Nairobi Electric, huwezi ingia kwa sacco kama una ID. Lazima ID, driving license. Aya, kando na driving license lazima ukuwe na good conduct.
Ah.
So kabla uingie lazima tujue wewe ni wa wapi
Ah, okay.
Wewe ni nani?
na umetoka wapi.
Eh.
So members kama wangu 3000, hata member nikisikia kama hizi reflector zinakuanga na namba 1 2 hivyo mpaka 3000. So hata kama tuseme kuna member wangu ameenda amesnatch simu, tuseme Kawangware, usikie kuna member wa Nairobi Electric namba fulani fulani amesnatch simu, saa hiyo kutaulizwa chairman wa hiyo sacco ni nani?
Oh. Eh. Namba hii.
Na
Ni Meja. So nikienda hivyo kwa file zangu nawatolea yeye. So hata msimtafute, mimi mwenyewe ndio nitawaletea.
lakini mtu ataenda kuiba na reflector iko na namba kweli?
Hata unaona kuna kakitu kengine isipokuwa ni venye nini kako kwa bike kanaitagwa QR code. Tuseme memba wangu ameenda ameumia venye hawezi ongea, so ndio unireach ama ureach bibi yake,
Okay, there's a QR.
Unatumia QR.
unachukua simu yako una scan. Ukiscan italeta no, next of kin. Ikileta next of kin una call hiyo number. So kama una reflector bado hiyo scan inakuuza. Kama umefanya vibaya
Inakuza, okay.
That's nice.
Hey!
tutakureach. Yeah.
I
Hapo ndio.
Hey, hey.
think actually hiyo ni information mzuri sana wenye watu wanafaa kusikia.
Hivyo sasa
Tunafaa kusikia vitu kama
Ndio,
ndio maana unaona gava
hizo eh.
eh.
wana shida kusema waingie kwa sacco, waingie kwa sacco. Ndio sasa tumekuja na hiyo kitu ya kusanitize hii sekta yetu.
Okay. Eh.
Okay.
Hakuna hiyo uhalifu wanasema kana watu wa boda, watu wa boda. So ukiwa na reflector ya sacco yako, hakuna hata ukora unaweza fanya. Hata kuna wengine unaenda unabeba customer, unapewa dhao,
Eh.
Urudishi je?
tuseme urudishi change unapotea nayo.
Unaenda.
Tuseme hata mtu apotee na change yako, usome tu reflector number, hiyo change lazima upewe. Na lazima bado tuko na ofisi, ofisi yetu iko hapa Ngara.
Yes.
Yeah.
Na sasa niko na swali.
Uliza.
Sasa si unaona yako ni sacco moja na probably kuna sacco zingine.
Ni mingi.
So pia wao wanatumia hizo namba kwa reflector.
Lakini ku differentiate sacco hii na sacco hii kuna different ya colors za reflector.
Eh.
Kama sasa wewe, kama wewe ni wa Starehe CBD, hiyo ni yellow.
Ehe. Eh.
Lakini kama kuna sacco kama hii yangu iko CBD na kuna ingine, hizi stripes za huku kando zitakuwa different. Ndio ujue sacco fulani ni hii.
Okay.
Oh.
Hata kama color ya nini ni yellow, hizo stripes ziwe tofauti.
Stripes ni different.
Hapo ndio utajua sasa.
Oh,
Eh, hii ni civic education.
Yeah.
leo hapa tuko kwa education. Leo ni siku ya education hapa people will be more educated.
Ah.
Yeah.
So what the hard thing ukiwa kwa kazi yako kudeal na watu wako? Nini inakuwa ngumu sana?
Sasa challenges zenye hupitia sana, unajua hii kazi inanga malipo, ni ile tu kujitolea.
Challenges. Challenges kama gani unapata?
So mi napatanga leo wakikuja hapa CBD ndani, kuna mwingine ajui mahali fulani ukifika hiyo ni nini,
Eh.
Wrong turn.
hiyo ni wrong turn.
Eh.
So wanaenda ku turn mahali haifai kuja hapa Kanjo.
Ah, oui.
So say wanapelekwa City Hall. So unaona ukipelekwa City Hall huwezi toka kama chairman wako hayuko hapo. So kama nilikuwa huwezi achiliwa City Hall kama chairman wa sacco hayuko.
Oh.
Lazima kuna ile document nafaa kusign mimi mwenyewe.
Eh. Eh.
Ati hiyo ni nini, ni member wa. So hata kama niko West itabidi nikuje direct
Wako.
Oh God.
City Hall ni sign nirudi kazi tena.
Na hiyo ni gharama yako.
Hiyo ni gharama sasa, hakuna kulipwa hapo. Hiyo ile tu kujitolea.
Na si basi inamaanisha watu wana sign kuingia kwa sacco with a fee.
Lazima registration fee lazima ikue.
Eh, sasa si unaona juu ya vitu kama hizo.
Eh, je, vitu kama hizo juu.
But now question yangu ni, for example, juu obviously si kila mtu wa boda ameingia kwa sacco, si ndio? So sasa tuseme mtu mwenye hayuko kwa sacco akishikwa.
Akishikwa sasa huyo, tuseme huyo ni goon. Goon. Hiyo ni goon,
We ni goon.
Gune, bas.
huyo ni goon.
We ni goon. We ni goon.
Juu kwa nini hutaki kuingia mahali
We ni goon.
Eh, eh.
unajulikana na watu? So unaona umechukua ile pikipiki ukiwa na nia zingine, si za kufanya
We ni goon. Kwa nini hutaki kuingia?
Oh, yes.
kazi. Yeah. So kama mtu hataki kuingia kwa sacco, hiyo tunasema hiyo ni goon.
Okay.
Wewe kama hujaingia kwa sacco wewe ni goon.
Yeah. We ni goon.
Kuna hii kitu ingine pia nimekuwa nikisikianga. Tuseme, si unaona sasa venye kuna kuanga na mastage za watu wa boda.
Yeah.
Yes, si mnajuana, bla bla bla, mmekuwa hapo for a while. So mtu mwingine, mtu mpya amebuy boda, anataka yeye sasa pia aanze kukua mtu wa boda.
Eh.
Alafu sasa hao watu wa boda wanakataa, wanasema hapa hapana, hii ni stage yetu, ama tulipe nini, tulipe tuseme kama 20K ama nini. Is that the right channel? Hivyo ndio inafaa kukua?
Sasa saa hii, okay, wacha niongelee saa hii. Saa hii kama wewe umenunua pikipiki, huwezi nunua pikipiki ya almost 190,000, alafu kuna mtu amekaa kwa ile stage more than 15 years. Ile ndio ofisi yake by the way.
Eh.
Njoo utamkuta mahali ingine akifanya so hapo amekaa 15 years, hiyo ndio ofisi yake.
Kazi.
Na wewe tuseme ulikuwa kwa kazi ingine, unataka kubadilisha kazi, uingie kwa industry yetu ya pikipiki.
Eh.
Unaona huwezi kuja uingie bure.
Aha.
So inakujanga unaambiwa either 20 ama 30, ama kuna wengine hata wanakuambia hapa tumejaa, hatutaki watu wengine. Lakini hata unaweza kuja na hiyo pesa na una document, watu wakukatae. Juu unaweza kuwa ile pikipiki hata si yako, umeiba, Unataka kuja kufanya kazi na sisi.
Okay. Okay.
So kitu ya kwanza tunataka documents ya hiyo bike ndio tujue ni halali. Kitu ya pili lazima utupee kopi yako ya ID tujue wewe ni wa wapi na good conduct. So mtu akikuja na vitu kama hizo hatuwezi kukataa. Yeah.
But sasa hiyo kazi ni ya mtu yoyote mwenye ako kwa hiyo stage.
Ya kufanya aje?
Sasa si hiyo ya kukwambia ebu leta lipa hii.
Bado kando na SACCO kuna stage chairman. So kama
Ah,
Okay.
unakuja lazima uone chairman wa stage.
okay. Nimeelewa. Okay.
Lakini huyo chairman ako kwa kuna kuanga na process. Ni kama unasikianga askari kuna senior, kuna major, kuna hivyo sasa. So kama mimi ni chairman wa SACCO, bado nikifika stage niko chini ya chairman wa stage. Akisema hivi nafuata. Lakini yeye kukuja kwa SACCO venye nasema anaye anafuata.
Anafuata.
Inakuanga hivyo.
Hey.
So kama ni stage unakuja unaona stage chairman.
Ndio maana huku wamejaa gas hivyo.
Oh, kumbe tu si kuendesha tu
Si
Usikia
boda.
kuendesha. Juu kama sasa ubebewe kama stage yangu hapa Archives. Ukibebwa mtu useme nilibebwa hapa saa fulani fulani nikaenda nikanyang'anywa simu. Unajua kesho yake utaenda Ambassador, utaenda mahali kama Imenti ama huko OTC, utakuja wapi?
Utarudi Archives.
Utarudi hapo hapo.
hapo hapo.
So lazima ati anakaa aje utupatie, utuelezee, tuseme ule ni mtu fulani. Tukwambie sawa, sasa acha namba yako tunakuitia hizo vitu zako. Tukuje, ulibeba mtu fulani masaa fulani fulani, kuja. Kama hatapatikana, sisi tunakutulesia mpaka vitu zako zirudi. Hiyo ndio maana tunatakanga kukaa stage venye tunajuana juu ya kukeep hiyo security.
Okay.
Okay, and the safety ya customer and everything.
Yeah. Yeah.
Wow, sasa naona tao kumejaa nduthi za electric. What's going on?
So mambo na electric na fuel, unaona sasa kama saa fuel inatoka 214. Na kama mimi hata sasa hata mimi natumia electric.
Okay.
Ukifanya mambo na hesabu ya electric na mafuta, ukifanya hesabu mimi by the per day mimi na swap mara mbili. Na hiyo betri na swap na 250. Na hiyo betri nikiswap betri moja asubuhi naenda nayo hadi jioni.
Ah.
Betri moja hadi jioni.
Hadi jioni.
So unaona ni 250. Lakini nini pikipiki ya mafuta wenye tunafanya na wao stage wananiambia almost wanakunywa lita kama 3 pande. Na tunaenda na the same amount. Hiyo ndo nini.
So electric
So iko
Electric iko cheaper.
ni cheap.
cheaper.
Yeah, hiyo iko sawa.
Oh, okay.
Yeah.
So
Na sijui kama unaweza kuwa unajua kuhusu, unaona sasa hizi electric boda za tuseme za app za Bolt hivyo hivyo, unaweza kuwa unajua something kuhusu, juu nilikuwa na swali.
yeah, online sasa.
Sasa ikifika hapo, mimi hiyo ndio nilianzanga nayo.
Ulianzaga na online.
Ah.
Nilianzanga na online. Ikafika mahali nikaona hapa unaenda kwa nyumba umechoka, unaingia kazi 6 asubuhi. Unafunga kazi 6, nafunga saa 1 jioni. Unaona kwa app umefanya kama 4000, lakini kwa nyumba unafika na 1200.
Yeah.
Imagine unatoa hiyo moto, alafu online unaona kama mimi niko stage natumia betri ngapi?
Moja.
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 Unaona huyo mtu wa online anatumia almost betri kama 4. Juu unaona saa hii niko hapa City Hall. Unaweza niita mpaka, naweza kupatia mpaka wapi? Mpaka mahali kama
TRM. Oh, hapa around town.
Integrity kukuendea sasa. Na hiyo kukuendea silipwi. So unaweza kuendea Integrity huko Valley Road, nikikuleta Archives na nimetoka hapa unipe 7 shillings.
True. Unakumbuka vile nilikuwa nakuambia
Kukuendea na kuendea
Wala, yeah.
earlier?
mbali kuliko mahali na kuleta.
Na kuleta.
Yeah. 70 shillings.
So it's a double thing. Ni kama double.
So unaona huyo mtu wa online unaona yule unamwaste battery hiyo sasa, unaona hiyo moto ya kwenda.
Expenditure yake is higher online.
Hiyo kukuendea hajalipwa. So unalipa 270 ya kutoka Integrity and the Archives.
We.
Juu kama sasa leo Mint ametoka Kiambu Road, right?
Sasa ndio maana ikafika.
Amefika town na 250.
Imagine. Imagine.
Na ujue msee alikuwa Runda Mall.
Runda Mall. Sasa hebu angalia hiyo distance. Alafu kitu kingine unajua mimi naonanga aje, hata wanashindanga kunini kuandamana watu wa online wakisema nini bei ipande ipande ipande, ijawahi. Ukiangalia miaka kama ngapi 5 imepita, side mirror ya bike peke yake ilikuwa inatoka miaka tuseme miaka kama 2. Saa hii hiyo indicate ni nini side mirror inatoka almost 400. Sawa? Lakini ukiangalia hata price, hii price haipandi, ni vile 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 vile. So unaona ni kama sasa unaona watu wa bike saa hii wale wengi kwa watu 100 wawili ndio wako kwa barabara na nduthi za cash.
Vile vile. Yes.
Au wengine wote ni nduthi za loan. Wengi nduthi za sasa huwezi toa pesa yako uende ukanunue bike.
Yeah.
Wote wameingia juu
So mbona wote wanaingia kwa loan?
juu income. Unaona sasa ndio nakwambia wameingia kwa loan juu Hii kazi ya Uber saa hii huwezi fanya, hata ufanye miaka 5 huwezi pata pesa ya kununua bike.
Ya kuji, oh.
Unapata tu ya kumaintain kwa leo. Kesho unaingia tena hivyo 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 hivyo.
Eh.
Hadi saa hii naona mpaka kampuni zingine, unaona mpaka spares wanapeana lipa mdogo mdogo. Spares za bike.
Na ni
Wow.
Imagine.
ukweli ati hao watu wa nilikuwa nasikia mtu akisema ati hao watu wa electric wanalipwangwa kama salary.
Hakuna. Labda pale kuna hii kampuni ya electric inaitwa Greenways.
Oh, hiyo ndio, oh, okay.
Labda hiyo hiyo. Lakini hao wengine borrowed, hii borrowed ni uchukue bike yako uende iborodiwe hivyo Bolt, uingie kwa barabara, fanya kazi.
But hao wengine ni kawaida. We?
Yeah.
So wanakula commissions.
Commission.
Sasa ni commissions wanakula.
Hiyo ni commission.
Na kampuni inachukua mingi.
Na bas. Na juu unaonanga inafikanga commission inafikanga 500. Unaona ikifika 500, ukataa hiyo kulipa hiyo 500 yao. Hata saa hii request nikiwa hapa na bike naona unataka kwenda, heri watoe mtu waka akuje hapa. Hawezi.
Itakataa.
Hey.
Ulipe hiyo 500 ndio akupee customer.
Ni kweli, I had a scenario of my cousin.
Inakuanga hivyo.
Ananiambia ati ana 250. Okay, alikuwa amebaniwa. Unajua, kuna kuanga na bans, do you know that? Kuna watu hubaniwa kwa hizo online suspension, yeah, open suspension.
Suspended. Yeah. Yeah.
So alikuwa amemaliza 3 days. Sasa hii siku nyingine anaenda kuingia anapata ati anadaiwa 250. Haezi ingia online
Mpaka
Hadi
kama hajalipa hiyo
alipe.
ulipe.
250. So kwa hivyo ni kind of slavery.
We?
Ni slavery.
Alafu kitu ingine, hiyo wakati tulikuwa hiyo walikuwa unaona ilikuwa 1 kilometer kuendea mtu. Saa hii sasa wameongeza riders, imekuwa 2 kilometers. Hebu imagine kutoka hapa uendee mtu 2 kilometers.
Eh.
Na unaona ukikataa kuendea hiyo mtu, scores inakuanga na scores bado.
Eh.
Hizo scores zinashuka.
Inashuka.
Zikifika 70 unasuspendiwa. 2 weeks hakuna kuingia online. Hivyo ndivyo wanafanywa by the way.
We?
Oh God.
Ndivyo wanafanywa. So ndio nisikia wakisema wanaomba hii government at least iingilie mambo katikati juu hii wa youth wa riders.
Government gani?
Si hii yetu hii.
Gani, gani?
Waingililie
Labda mungoje next.
Gani?
Waingililie kati.
Labda tungoje next. Juu hii, kidogo, kidogo.
So Meja, umefanya hii job for how long hivi?
Mimi niko na miaka 5 saa hii.
Ah.
Yeah, niko na miaka 5.
Ushakuwa chairman.
Saa mimi ndio chairman.
Ah, we uko on.
Yes, chairman CBD hapa ndani.
Naona nikiendelea miaka ingine 2, nitakuwa MCA wa Starehe.
Mm. Amen.
Yeah, nitakuwa MCA wa Starehe sasa.
Wagwan.
Ah.
Wananiambia hivyo lakini nawaambia siwezi simama kiti ya MCA kama sijawafikisha mahali
Na ni possible.
Mm.
nilikuwa nataka mfike.
Eh.
Yeah, hiyo wananiforce, lakini dream iko but siwaachi, bado hawajafika mahali nataka wafike.
Mm. Mm.
Yeah.
Aya, recently kumekuwa na hizi stori za goons. Na sana sana wako kwa boda.
Boda.
Nini inaendelea? Nini inafanyika?
Sasa ndio nilikuwa nasema sacco na reflector.
Sako, oh.
Unaona sasa mimi hata kama kuna hiyo maandamano, naambianga members wangu, kila mtu kama unaingia CBD, ingia na reflector yako.
Mm. Eh.
Usipoingia na reflector nisikie uko Central ama umeshikiwa wapi, mimi usiniite.
Jipange.
So kama ni nini, jua kuna goons anaweza kubali akuje aanze kupiga watu na marungu ama anarusha gari mawe akiwa na reflector zako.
Mm.
Umewahi ona? Hata umesikianga gari imechomwa, gari imechomwa. Ushaiona mahali mtu anakona reflector?
By the way, hatuonangi reflector.
Hakuna reflector ya sacco unaweza pata kwa ile goons, hakuna.
Mm.
Juu unaona goons wanataka kutumia hiyo priority hiyo ya kwanza. Ukisikia kuna gari imegonga mtu wa nduthi ichomwe, hakuna reflector. Ndio sasa unasikianga watu wa nduthi, lakini hao si watu wa nduthi. Watu wa nduthi wako kwa sacco na hiyo ndio kazi yao ya nduthi. So wameingia kwa sacco. Kama mtu ako na pikipiki na yuko kwa sacco, hiyo ni goon.
Ni goon.
Huyo ni goon.
Yeah.
Nice.
Na so kama nyinyi wa the chairmans and stage chairmans and everything, mnafanya nini ndio hao goons either wasiingie town ama either wasikuje kuharibia jina town? Ni steps gani hizo mna make na ni vitu gani?
Oh, sasa side yangu nasema hao goons hawakujangi kila time.
Yes.
Goons wanakujanga wakati wa maandamano.
Mm.
Na sasa wakati ya maandamano tunaachianga serikali wafanye kazi yao.
Mm.
Kama wewe ni wa boda, unataka kufanya kazi ya boda, vaa vizuri, vaa reflector yako ya sacco. Unaona hata kama wewe ni wa boda na uko na reflector, hata askari akifukuza goons haizi kuuliza. Jua huyo ni mtu ako sawa, well maintained, ako organized.
Ah. Ako organized.
So hata askari hawezi kuuliza ukiwa na reflector.
Mm.
Hawezi kuuliza. So hao wanafukuzangwa ni goons. Na hata sisi wakati wa maandamano hatukuangi side ya goons. Juu anakuja kutuchomea mahali sisi tunatoa riziki yetu.
Mm. Riziki.
Kwa hivyo gava ikisema hakuna goons town ni uongo.
Wako lakini goons ni wenye wana na goons by the way hawatokangi CBD.
Wanakujaga.
Goons wanatokanga huko mbali mbali.
Mamitaa.
Wenye wako na pikipiki, hata pikipiki ya nguni hata ukiangalia utaona tu hii inakaa tu ya goons.
Utaona tu.
Yeah.
But then goon anaweza kuwa na electric bike kweli?
Hapana. Hata
Hawezi.
Sasa anatoa wapi?
ukisikia, unajua hii electric venye inakuanga, unaona kama ya mafuta inaendanga tuseme one way tena huko, lakini pikipiki ya nini a bit slow.
Iko a bit slow.
So hawezi enda nayo.
Hiyo ati huwezi snatch simu ukimbia na pikipiki, utashikwa kama hujaenda
Hawezi.
Utashikwa.
mahali.
Kuja hapo wewe unaenda na nini?
So watu wa electric ni watu wamejipanga, nao si goons. Na hata ukiona kwa watu 100 wenye wako kwa sacco wakiwa na electric, labda wawili, na hao wawili hawako kwa sacco ni venye wajajua wataanzia wapi. Lakini sasa tunawaambia kila mtu kama unaingia kwa ufanya kazi ya boda, ingia kwa sacco.
Lazima.
Yeah.
Na kuna watapeli wa mwosho mmoja juu unaweza kuja niseme ni aje pia mimi niko na sacco yangu. Hakuna vitu kama hizo ushaisikia ama zime happen?
Ziko juu unaona kama hata juzi tumekuwa na ile vita vita kidogo ya serikali ikisema watu waingie kwa sacco. So juu kuna wengine juu hii lazima ifuatiliwe sacco kama ni genuine. Juu tulipeleka vitu zetu document, lazima upelekwe City Hall hizo ma certificate.
So hiyo ni kuregister, ukiregister sacco sasa.
After umeregister ndio unajua kuna wengine wanaweza enda cyber na watoe certificate yenye haijakamilisha hizo vitu zinahitajika ndio iitwe sacco.
When after umeregister. Yeah.
So lazima tupeleke City Hall, ingine huko Nyayo House.
Yeah.
So wale watu wa Eastleigh hapa, unajua hapa Eastleigh kukakuwa kuna mtu anaona sacco za nini, reflector ya sacco inakaa hivi na hivi na hivi, na yeye anatoka hapo anaenda kwa tailor anasonesha.
Ana eh,
Tumekuwa na msako kali sana juu mtu anaweza sonesha reflector kama ya sacco yangu, alafu aende afanye nini, asnatch simu nayo. Kwa hiyo kutasemekana ni member wa sacco fulani fulani alisnatch si.
Isemekane ni wewe.
So tulikuwa na vita sana hapo tukitoa watu. Kama tunaona reflector si ya sacco genuine, huyo mtu hata tunaweza peleka Kamukunji ama Central.
Eh, eh,
Ah, ndio maana ni juzi, kwa juzi kulikuwa na msako kubwa.
Yeah, kuna watu walikuwa wameanza hiyo maneno. Yeah, kuna watu walikuwa wameanza hiyo maneno. Lakini saa hii wamekoma.
eh.
Yeah, so sasa ukiona mtu na reflector lazima iandikwe hiyo sacco ni gani na nini zake. Lakini ukienda kwa QR code, majina yake, ID number na phone number na next of kin. Lakini hizo vitu zingine hatuwezi display kwa reflector.
Ah. Mm.
Tunaweka kwa QR code. Yeah.
Nice. Leo nimelearn.
Leo.
Sikuwa najua hizo vitu zote. Mi nafikirianga boda ni boda, unanunua boda, unaenda stage,
Waingie
Huwezi, ni ngumu.
unabeba customer.
Ni ngumu, ni ngumu.
Mm.
Ukinunua boda kuu umetayarisha mahali unaenda kubebea na huku unajulikana, si utoke na huko unakuja kubebea CBD. Lazima ukuwe na mtu anakushika mkono akulete, najua huyu hata akifanya hivi na hivi nasimama na yeye.
Najua huyu ni mimi mtauliza.
Hivyo sasa.
Unajua kitambo sikuanga najua ati boda unaendanga driving school. Sasa mi nikuanga nafikiria kama unajua kuendesha baiskeli, unaweza nunua tu boda uanze kuendesha.
Listen.
Ndio nikaambiwa you have to go.
Wow, mi the first time niliendesha boda nilianguka nayo. Wow.
Si rahisi.
Ni uncle yangu alikuwa ananifunza ocha. So akaniambia weka mafuta. Sijui weka nini. Unaona ushago kuna mahali kuni zinakuwa zimepasuliwa zimewekwa hapo. Nilijipata juu hivi. Alafu na hii alama pia hii ya boda.
Na boda ukuwa nzito.
Kwanza hizi electric ni nini, ni mzito sana.
Eh.
Ni mzito sana.
Kumekuwa pia na challenging ya mabetri, niko naona mtandao hapa wakisema oh betri sijui betri hazichajiwi, battery stations watu wanajaa wanapanga line. Nini ilikuwa inaendelea kwa story za betri?
Sasa hizi bike ni type mingi sana za electric. Kuna Ampersand, kuna Rome, kuna Spiro, kuna Arkwright, kuna ni mingi sana.
Mm. So ina depend.
So kama hizi unajua kama hizi Spiro ukiangalia price yake iko cheap. So wakachukua wengi.
Wengi.
Na hakuna haina charger, so ni kama petrol station.
Ah.
So unaenda swapping, mnakutana hapo watu kama mbao ama kama 30.
Mbao.
Eh.
Alafu unakuta kule charger ni kidogo. So unakuta kuna hiyo
Commotion.
kuna hiyo saa mkongamano sasa ya watu.
Mkongamano.
So ndio maana unaona kuna bike zingine, si zote, kuna zingine ziko na shida ya moto sana sana sana.
Eh. Ah.
So ni gani the best ile yenye inaga mambo mingi sana?
Best naweza sema mi yenye natumia sijaona shida yake. Mi natumia Ampersand. Yeah. Ampersand.
Ambassador.
Ampersand.
Ambassador.
Na kwa side ya nguvu iko sawa.
Iko on.
Ah.
Iko sawa, iko sawa.
Hiyo hujaifika mahali uko na ati umebishana story za betri nini?
Mi nimeitumia sasa niko nayo na miaka 2, 2 months. Na haijaileta shida. Hata side ya moto iko tu sawa.
Unajua mi for some reason na prefer electric juu ya hiyo speed yake.
Hiyo kama wewe ni muoga na kubebwa na bike, lazima sasa upande
Mi ni muoga.
But
Eh.
electric.
kuna bike electric zinafika sijui gear sijui 3 ama what.
Zote ziko na 3, unajua kuna mode 1, 2 na 3.
Na hiyo ni inaenda, vuuu, inaenda. Ni ukweli?
So unajua inakuanga hivyo juu kuna mtu anaweza kuja nipeleke mbio. Kuna mwingine nipeleke pole pole. So ndio maana inakuanga 1, 2 na 3.
Una shift.
Ah, customer
So unafuata ile maagizo ya customer, akisema mbio, ukisema pole pole, hivyo sasa.
Eh. Eh.
Yeah.
mint kanatakaga pole pole akanaja kipiga.
Mi ni mwoga.
Kataka
Aya, hawa watu wa wenye wako kwa sacco yako, I hope wote wako na side mirror. Aki juu kuna mtu amewahi nipea trauma.
Aki kuna
Zote sasa iko ndio maana
anafanya hivi. Ako hivi.
Kwa highway.
nimesema
Kwa highway bila side
hiyo walikuwa wananiambia mambo na nini na anaitwa aje MCA. Nikasema siwezi kama sijawafikisha mahali nilikuwa nataka.
Yeah.
So si umesikia wameanza hadi kupewa vitu spares, lipa mdogo mdogo.
Yeah.
So sasa hii tumebakisha kidogo tufungue duka ya spares za electric kama sacco.
Nice. Sacco.
So tuko na hiyo nini. Juu sasa ama saa hii sasa wenye wako na hizo bike saa hii sisi kama sacco saa hii tunapeana bike za electric sisi wenyewe.
Ah, hiyo ni kitu poa.
So tukikupe
Oh, sacco is the mobility.
Sacco yao.
Nairobi Electric Mobility saa hii inapea mpaka members bike ya stima unalipa. Unajua kama saa hii tulikuwa na wanichukua na M-Kopa sijui na watu. Unakuta bike ya 220,000, 220. Saa hii wanalipa almost 350. So ukichukua na sacco tunakupatia interest kidogo. Unapata kama bike tumenunua 220, utalipa kama wewe ni member wa sacco unalipa na 270. Na ni 2 years.
Yeah.
Sasa hiyo ukimbizwi pande unalipa pesa kidogo sana. Ndio maana nasema so lazima
Kama ngapi? Hebu waambie ndio tuone kama tutapea watu kazi.
aje?
Pea watu kazi wapeleke na rada vile watachukua bike ya Nairobi Mobility.
But you know you have to be part of the sacco first.
Lazima kwanza ukue member, lazima ukue member.
Yeah, that's what I'm saying. Wape the procedure.
Procedure.
Yeah, from now where you start until
Okay. So ukitaka kujoin Nairobi Electric Mobility, sasa tuseme uko na bike na wewe tu umetoka hauna?
Hauna. Tuseme hauna. Si umesema mnapeana?
Hapana.
Haya.
O unataka kuja kununua.
Like nataka kujoin, ni register
Kujoin sacco na kununua.
Na ununue.
na ninunue.
Oh, sawa.
That's what I'm saying.
So kitu ya kwanza lazima ukuwe na ID. Kitu ya kwanza ni document kwanza kabla tufike kwa pesa.
Documentation lazima, yeah.
Documentation, ID, KRA PIN na good conduct. Sawa? Hizo ndio vitu tatu. Ukikuja ufanye registration 1000.
Okay. Okay.
So wewe umekuwa member.
1000.
1000 ukuwe member. Haya, si unataka bike? Tutakupatia reflector. Sawa? Unalipa hiyo 500. Hiyo ni ya reflector. Alafu ka QR code, hako ka QR code unalipa 300. Hiyo sasa ni ya bike. Alafu sasa kule unaekelea deposit ya 10,000. Ndio sasa tuanze kukupea hiyo bike. Unaekelea 10,000. Alafu uweke capital share. Unajua sasa ukiwa member lazima kwa account ukuwe na shares. So unaweke shares ya 2000. Ndivyo bike unapata.
Hivyo tu.
Hivyo tu unapata bike. Yeah.
Hiyo ni around
Na sasa nitalipa how much monthly?
Sasa si monthly, unafaa kulipa per day.
per day. How much?
Per day sasa ni how much?
Sasa kunalingana ni si unakwambia bike kuna Ampersand, kuna Rome, kuna
Sasa Ampersand mi niko kwa
Ah, peana, peana,
haya,
hiyo.
peana.
hiyo wacha nipeane yangu. So tukikupatia Ampersand sisi kama sacco utakuwa unalipa 400 per day, but kama wenye walichukua na M-Kopa wanalipa 560 per day.
Okay.
So sisi unalipa na 400.
Ni expensive.
Unalipa 560 per day for 2 years. Lakini kama wewe ni member unalipa 400 per day. Na si unajua juu wewe ni member na bado uko na shares huko, hatuwezi kukimbiza. Na guarantor bado, unajua guarantor uko, guarantor wako ako bado kwa sacco.
Kwa sacco, okay.
So hata tuseme unataka kwenda ushago, hata tunaweza tu kuambia tukapatia 1 week. So hiyo nini loan yako haiwezi za, tunakusimamishia loan yako. Tunakupatia off ya wiki moja. Unaenda ushago, unakuja, unaendelea.
Narudi.
Hiyo ndio uzuri wa sacco.
Okay.
Advantages, yeah.
Yeah. Sasa unajua ukienda kule kama zile za M-Kopa watu, hata Sundays unalipa hiyo bike. Hata kama unaenda church, bas,
Ni kama zile simu za kuzimwa.
Yeah, ikizimwa lazima ulipe.
haujuangi, hata kama uko mgonjwa lazima ulipe simu.
Lazima ulipe, hutaki kujua.
Yeah. So ndio uzuri wa sacco.
Okay.
Yeah.
That's crazy, that's crazy, that's crazy.
Mi nimepata information leo, nimefurahia.
Information ya nini na helmet, hukuuliza story ya helmet. Watu wengi wa bike.
Helmet, by the way, kwa nini passenger hana helmet?
Au sasa side ya passenger inakuanga, unajua kama wasichana, siwezi sema ni kiburi, wanakuanga masmarta. So unajua shida ya, unajua helmet ukishare, unaweza kuwa mimi niko na ugonjwa wa ngozi. Si utatoa, niende nikudiundi, nipe
Oh shit, yeah.
Ungemwambia hivyo.
nikupe. So si unaona? Sio ndio kwa shida.
Ungemwambia hivyo, umeharibu, ungemwambia ay, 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 ay.
Unajua nimwambia ukweli.
Sasa hataivaa tena.
So huwezi jua huyo mtu amevaa amekuwa aje.
Okay, ni ukweli, yeah.
So si unaona?
Ama amesweat.
Hivyo sasa. Hiyo ndio shida ya kutumia helmet sasa. So ndio maana ile yangu naitambua, natumia mimi peke yangu. Hata kama ni member, heri nimpee loan kuliko nimpe yangu.
Yako. Okay.
Hiyo kushare. Yeah.
Naeleweka.
Crazy, we good?
Sawa basi.
So last words for the people hapa CBD. What?
Ngoja, reflector nabaki nayo ama unaenda nayo?
Eh?
Reflector.
Sema mbele ya watu ndio wajue.
Reflector naweza kupea kama zawadi juu umeniambia sasa wewe unaweza chukua pikipiki na uanze kulipa.
Eh.
So wewe ni kama wewe ni member.
Eh. Ah!
Hiyo tumekubaliana, so reflector nishakupea.
Sawa sawa.
Sawa.
Yeah.
So guys, our new Senke driver, make some noise for Minty. Alabai Senke.
Hapo kidogo, mi ni mwoga, mi siwezi.
Kaka za kuendesha hivi.
Na mi sipendi kuchoka. Sasa ati niingie kazi 6, nitoke sijui 7.
Na by then niko na ladies. Kwa hii sacco niko na wasichana 8 wako kwa barabara.
Hiyo ni poa. Hiyo ni poa sana.
So sisi ati useme wewe ni msichana uchukue uanze kupea riders wa kunini. So sasa nimekuambia tuko na nini, tuko na nini shop ya spares. So tunataka next year January tunaweka driving school. So tunaweka driving school.
Oh, hata ndio nilikuwa nikuulize.
So kama wewe uko huko nje na uko na pesa ya pikipiki na hutaki kupeana na huna driving license, unakuja tunakupeleka shule na tuna kunini kupe driving license.
Unakuja unafunzwa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nice.
Nairobi, mchezo wa town, lazima ucheze town.
Lazima ukuwe umechanuka.
Yeah, last words for the people. Tuambiaje?
Hata kama ni salamu tu.
Anza hadi na gava kwanza, waambie gava kitu.
Hey, kwanza sasa naweza sema, naweza ambia, na, si kuambia, naweza omba ngava. Tafadhali mna insist watu waingie kwa masacco, kwa masacco, kwa masacco. Lakini sisi machairmans wa SACCOs tunaumia. Juu sasa unaona members ni isipokuwa ile ka nini inaitwa, isipokuwa hiyo shares huku wameweka kama hizo savings zao. Nyinyi kama ngava mmetuambia na wametimiza, rider anaenda huko ako na KRA PIN, ako na good conduct, ako na driving license. Yaani mambo zote mnasema wana nini, lakini hakuna mboost masaccos. So mimi ninge hunch government, tafadhali mboost hizi masaccos za boda. Kama mtu ako kwa boda, tafadhali wa nini, at least mutupee push, push.
Yeah.
Juu sisi tuko nyuma sana na bado tuko kwa serikali.
Sisemi kitu.
For the riders, upcoming riders.
Aya, mimi ningesema sasa wenye wako kwa SACCOs ni wanauliza wanaweza pata hii sacco ya Nairobi Electric aje? Juu unajua mnaonanga ma reflectors huko, unaenda kusimamisha rider umuulize mambo moja mbili. Sisi tuko hapa Ngara Vigitri. Mi ndio chairman Nairobi Electric Mobility. Naweza hata wasaidia na namba yangu juu hakuna nini.
Weka namba hapo, weka dunga namba.
Naweza wasaidia na hadi namba 0722 449973.
Why?
22 9973. Eriko, tufanye kazi. Hii ndio
Iseme tena.
2 2 4 4.
Angalia kamera pole pole. Pole pole.
0722 44 9973.
Right.
Eriko.
Eriko.
Najua wameshika.
Yeah.
All right.
Yeah. Asanteni.
Thank you so much for coming. Mimi personally nimepata so much information yenye sikuwa najua kuhusu boda. So mkifungua driving school labda nitakam.
Karibu sana.
Asante.
Yeah.
All right. Leo ilikuwa mambo ya siaka, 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 siaka. The chairman of Boda Boda Electric Company, right? Electric Mobility.
Mobility.
Yeah.
Yes, Nairobi Electric Mobility. Leo nimekuwa na chairman Mr. Eriko mwenyewe, formerly known as Major.
Major.
Anapark Nduthi Archives. Ushaipark Nduthi Archives? Ushaipark?
Wanasemanga wanashikwa, watolewa mbio.
Ushaipark? Yeah, enough you know this. This is the Grit on Grit podcast hapa ndani ya RCM Media. I've been your host of the day, Hyman Munjura mukipenda, MC Gen Z, the keys to the ladies. Remember, this is the Grit on Grit podcast where unfiltered chatters never matter. Alongside,
I've been your girl, Minty, but you can always call me the coolest chick on the block. Make sure you like, subscribe, share, and hit the notification bell so that anytime we post, you will be notified.
yo, siaka, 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 siaka.
Bye.